Hiyo ndoto sisi wa Tanzania na Simba Sports Club tunaitimiza ndoto ya marehemu, na tunahakikisha kwamba hilo kombe wakati tunapoleta katika ardhi ya Tanzania, baada ya kumkabidhi Mama Samia Suluhu Hassan, tutaenda kwenye kaburi la marehemu Magufuli na tutamwachia hiyo kombe pale, ambayo ilikuwa ndoto yake.
Ndio. Kama ilani yake alivyosema kipindi yupo hai. Ndio.
Ilikuwa ndoto yake, na alijua kwamba katika Tanzania hamna timu ambayo inaweza ikaleta kombe la Afrika zaidi ya Simba Sports Club.
Mzee wangu, nataka kufahamu hisia zako zilikuwaje?
Sisi tunacheza mashindano ya wakubwa, mashindano makubwa, wao wanaenda gombani. Ndio tofauti ya wao na sisi.
Mzee wangu, nataka kufahamu hisia zako zilikuwaje wakati mchezo unaendelea, kwa sababu Stellenbosch walionekana wakiwashambulia kwa nguvu sana.
Mimi nilikuwa na imani na timu yangu, nilikuwa na imani na technical bench, nilikuwa na imani na wachezaji wangu kwamba watatekeleza ambao washabiki na wanachama wa Simba wanachotaka, na wamekitekeleza. Na washukuru sana, na washukuru benchi la ufundi, viongozi wa Simba pamoja na wachezaji, na wapa hongera zao, na imani bado kwamba watajizatiti na kutuletea kombe la Afrika.
Badala ya zile medali sasa inakuja.
Sikiliza mwandishi, sisi kombe la ligi kuu tunamwachia Utopolo achukue, tunamwachia, hatuhitaji, wala kombe la FA hatuitaki.
Ndio. Kombe la ligi kuu mlitaki.
Na pointi tatu mnampa.
Sisi nia yetu ni kuchukua kombe la Afrika ambayo inatuheshimisha Simba Sports Club. Hiyo tunawaachia na vifigisu vyao.
Nyinyi mnachukua kombe kubwa kuiwakilisha Afrika Mashariki.
Nasema hivi, hiyo kombe nawaachia Utopolo na vifigisu vyao,
Na pointi tatu zao mnawapa.
na pointi tatu tunawapa. Sisi hatutaki kucheza nao, wenyewe wametukimbia. Sasa wanaandika kwamba hatuchezi, wakati kombe la FA tukiingia nao wataingia uwanjani.
Hatuchezi.
Kwa hiyo hiyo inadhihirisha kwamba wanaikimbia Simba.
No. Wewe mzee, kinachokupa ufanisi hasa kuona kwamba kombe tunalo safari hii, hii shirikisho tunarudi na kombe katika ardhi hii ya Mama Samia, labda kitu gani?
Ni baraka, baraka, baraka za marehemu, baraka ya Mama Samia Suluhu Hassan na baraka ya wazee. Leo mimi nakuhakikishia mwandishi, weka hiyo kwamba tunakuja na kombe. Hamna timu ya kutuzuia, hamna timu ya kutuzuia sisi katika Afrika.
Na mnaanza away, mnaanza ndani.
Naam,
Mnaanza away au mnaanza ndani?
tunaanza awe, tunamalizia kwenye tanuri la moto. Sasa hapo ndio wataona tanuri la moto likoje au Berkane.
No.
Hamna wa kutuzuia mwandishi, nakwambia.
Kombe safari hii mwaka huu tuna
Kombe tunakuja nalo. Weka maneno yangu, hifadhi hayo. Kombe tunakuja nalo na tunamkabidhi mama yetu.
Mzee, tuwazungumzie wale wachambuzi ambao walikuwa wakiipa mlima mrefu kwa upande wa Simba wakisema kuvuka ni sawa na mlima Everest, kwa maana kwamba ni ngumu zaidi. Kwa hiyo una ujumbe gani kuambia wachambuzi hao?
Mimi unajua mwandishi, hata kuambia kitu mimi naona sio level yetu.
Ndio.
Hao kuongea nao sio level yetu.
Ndio.
Sisi tunaongea na wakubwa, sio timu ambayo inaenda kucheza gombani. Ndio tofauti ya wao na sisi.
Kwenye muungano huko
Ndio nakwambia hivyo, tofauti ya wao na sisi ni hiyo, kwamba kwa hiyo hatuwezi kujibizana na ambao hawana akili. Wewe unakaa unasema siku ya mashati, wewe umekuja kuona wapi? Unafanya hamasa, unafanya nini?
wanafanya ubunifu mzee,
Ubunifu kuvaa mashati. Chezeni mpira tuonyesheni. Hata robo finali hawakuingia, afu wanavaa mashati. Sasa sisi tunavaa masuti, tunakuja na kombe.
na wenyewe wanatama pia washafikaga katika hizo eneo.
Wamefika na timu walizocheza nazo ni timu ambazo zimeshuka daraja. Ndio tofauti ya wao na sisi.
Yaani kwamba wao walicheza na timu dhaifu.
Timu dhaifu, timu ambazo zimeshuka daraja. Sisi tumecheza na magiant wa Afrika. Sisi tumecheza na wanaume. Ndio maana nakwambia tofauti ya wao na sisi huwezi kutulinganisha nao. Hiyo sio timu ya kulinganisha utopolo.
Simba Sports.
Sisi ni Simba. Hebu shangilia Simba, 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 Simba.
ubaya ubwela. Mzee, huu ndio ubaya ubwela.
Huyo ndio ubaya ubwela. Huyo ndio ubaya ubwela.
Mwandishi, nakwambia hivi, narudia tena, hamna wa kutuzuia. Hiyo kombe tumeshaamua tunamletea mama yetu
Mama Samia.
Mama Samia Suluhu Hassan, oye! Ndio tunamletea hiyo kombe na tutamwenzi marehemu Magufuli ambayo alikuwa na nia kwamba kombe la Afrika lije kwenye ardhi ya Tanzania.
Lakini hajataja timu gani italeta. Amesema timu yoyote.
Anajua kwamba timu ambayo, mwandishi, wewe mwenyewe nikikuuliza hapo kwamba timu gani ambayo anaweza kaleta kombe la Afrika, utaniambiaje? Hebu nikuulize.
Kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi timu ambayo inashiriki kimataifa ni Simba.
Basi ni hao hao. Hamna mwingine. Na nasema hivi, hatuwalinganishi na sisi. Wao na sisi tofauti.
Lakini mmewalipa, ndio mmewalipa sasa Yanga.
Kuwalipa nini?
Wao wameshafika
finali.
Sio kuwalipa, nakwambia tunakuja na kombe. Unanielewa? Sisi tunakuja na kombe. Sisi hatujawalipa wala sisi
Ni hata medali hamjapata.
Hatutaki kuwalipa. Sisi hatutaki kuwalipa. Sisi nia yetu tunakuja na kombe.
Sio medali, hakuna medali.
Sisi hatuvai medali.